Kabisa. Mkombozi Yesu mwana Mungu, Mkombozi umetutesekea, mateso yako umesulubiwa, Yesu uliteswa tu. Minyororo ya miiba imepambwa kichwani, Yesu uliteswa tu kabisa. Mkombozi Yesu mwana Mungu, Mkombozi umetutesekea, mateso yako umesulubiwa, Yesu uliteswa tu kabisa. Yesu uliteswa tu kabisa. Tunakuona juu ya msalaba, watazama uso wako uliofifia, Yesu uliteswa tu kabisa. Mkombozi Yesu mwana.
Nimekukosea wewe peke yako, nikatenda yaliyo mabaya mbele yako. Utuhurumie Bwana Yawe, kwani sisi tumekosa.
Kwako kila mwanadamu akimbilia.
Tafuta nafasi yenu jamani.
Kama Kristo alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo na waliolala katika Kristo, Mungu atawaleta pamoja naye.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Petro Katembo Shabani na mama Julieni Ibrahimu uliowahamisha hapa duniani, waweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele uwape, ee Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Baba yetu uliye mbinguni, duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Kanisani.
Somo la kwanza. Lalamiko juu ya fimbo ya maisha ya binadamu. Ni somo katika Injili ya Ayubu sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 5.
Ni somo katika kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Mwanadamu akishazaliwa na mwanamke huishi muda mfupi tu, lakini masumbuko yake ni mengi. Yu kama ua huchipuka, hunyauka. Yu kama kivuli hukimbia bila kukaa. Basi mimi kiumbe cha namna hiyo umeniita, nasimama mbele yako kwa hukumu. Je, kinachozaliwa katika unajisi kitaweza kuwa kitakatifu? Hata kidogo. Kwa kuwa siku zake zimekwisha kuhesabika, naye ndiye aliyemwandikia miezi yake, asiweze kuongeza kipimo hicho.
Neno la Bwana.
Utulivu huniongoza.
Somo la pili. Hili ndilo tumaini letu kwamba tutakuwa pamoja na Bwana milele. Ni somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 hadi aya ya 14, tena sura ya 17.
Ni aya ya 4, ni sura ya 4 aya ya 13 hadi aya ya 14, tena aya ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Farijianeni kwa maneno hayo.
Neno la Bwana. Somo la Injili. Mambo haya tunayoyasikia uliwaficha wenye haki na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Ni Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi aya ya 30. Tusimame sote kwa mashangilio.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, naye yoyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tushangilie neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa katika Kristo, Wahenga wamesema hivi, kuishi kwingi kuona mengi. Tena wakasema cha kuambiwa kina uongo, tembea ujionee kwa macho. Katika somo la kwanza katika Agano la Kale tumesikia mtu aliyojionea kwa macho, naye anaitwa Ayubu. Ameonja mateso ya kila aina, lakini mwisho wa safari akapata raha. Kama vile tunavyojua hapa duniani kuna milima na mabonde, yeye ametambua ya kwamba maisha ya mwanadamu hapa duniani sawa sawa na ua. Asubuhi na mapema kwenye kibaridi linang'aa, linavutia, lakini jioni limechakaa, limenyauka. Tena akasema maisha ni sawa kivuli, akisimama. Asubuhi ukijiangalia tu chini, jua limechomoka, kivuli kirefu, mchana kifupi, jioni kirefu. Haya ndio maisha. Yaani maisha yetu hayana uhakika kwa kila saa. Hivi tulivyo hapa, maelfu ya watu wamefariki na wengine wamezaliwa. Kila dakika duniani sherti kuwe habari, amezaliwa, amekufa. Na ndio kawaida. Na ndio sababu maisha yetu isituweke sisi kwa watu wa ajabu ambao tunadhania labda tumemaliza kila kitu. Hata siku moja tutambue kwamba yule aliyetuumba amesema kwamba jameni, ikiwa wewe na mimi tumezaliwa na mwanamke hapa chini ya jua, hakuna maisha ya milele, hamna. Hata kama utategemea mimi yule irithi langu la kunichunga, hamna. Siku moja utaenda, na yule mwenye alikupa irithi ataenda. Sasa utashangaa, mbona amenipa kachupa, yeye ameenda, kalifanya kale kachupa? Unamshangaa. Tupo kwenye safari, tuelewe hilo. Malalamiko yote ambayo sisi tunaweza kuleta na kubandikia mizigo watu wengine, fulani ameua, huyu ameroga, amefanya nini, hayo yote unaacha tu ni hadithi tu, lakini ndio kwamba na yule na mimi, si sote ni safari. Lakini heri wale ambao wanakufa katika Kristo, wale ambao wanamtambua Mungu, heri kwao Kristo. Kwa sababu ukimtambua Mungu, ukitambua Kristo, una irithi la ajabu, la ajabu. Imani yako itakulinda. Imani yako ni kinga kwako. Hili lipo. Na hapa tawaambia hadithi kidogo tu la kijana ambaye alikuwa ni kijana bonge, kijana bonge. Ukimwona unasema kweli mama kamzaa. Huyu kijana amesoma, akawa kwenye shule hizo za juu juu.
Anasomea daktari. Siku moja alitakiwa sasa mwaka wa mwisho arudi nyumbani apate hela kidogo ili atengeneze kitabu chake. Amefika nyumbani kwao, ameomba baba pesa, akampatia sheki, uende kwenye benki kamate hela. Ameenda na dereva baba yake, amepata pesa za kutosha kama vile milioni 5 tuseme ya dola. Amerudi, lakini usiku amekutana na majambazi ambao wanamtesa, wanatesa maiti ambaye mtu amefariki. Sasa wamemtoa kaburini na kuanza kumchapa mafimbo barabarani. Wanamchapa vijana hao. Leo tutaona ulikuwa unajiona wakati ukingali kijana, tunasema hivi, tunasema fyoto fyoto, uko wapi leo? Amesimamisha gari, kuna nini hapa? Unasema nini? Kuna nini? Ewa, toka, ondoka. Sema, nauliza kuna nini? Tunasema hivi, kama unataka tuache huyu mtu utupatie dala 5,000. Kijana kaangalia, akashikwa na huruma, akatoa hela, akaenda. Alifika nyumbani, ametoa ripoti kwa baba, nimepata shida nyumbani, njiani, lakini njiani kwenye nilienda hawa watu wameniona, wamenikaba, nimewapa hela. Baba akasema, ulifanya nini? Nimesaidia mtu ambaye alikuwa anapigwa maiti tena. Baba mcha Mungu akampa zingine, nenda. Alienda, amerudi usiku tena, anakuta binti wa mfalme, naye pia anapigwa ovyo njiani. Wamemtoa kwao, majambazi wakambeba, wakaanza kumtesa. Nini hapa? Asema di utuache. Niwache, anafanya nini? Kama unapenda tupatie hela, tumwache. Akatoa zile hela, akabeba yule binti nyumbani kwao. Kijana akakosa masomo. Akafika nyumbani, baba anamshangaa, hamuelewi. Lakini kijana ni mcha Mungu, anasoma, anaona kwamba hurumia watu wengine, saidia wenye kuteswa, likamjenga. Sasa siku moja ule binti anaishi, wakamtunza, akawa vizuri, anastarehe hivi, anasikia kwenye redio tangazo, tangazo, yeyote atakayepata maiti ya mtoto wa mfalme anayeitwa fulani, naomba basi alete, na kama kingali mzima hamna shida, atapata zawadi ya ajabu. Akasuka, akaenda kwa baba. Baba, sikiliza, habari ni hii. Basi mawasiliano yakiendelea, kuonekana kwamba yeye ajitape kwamba ni mtu fulani wa nchi fulani, amealikwa abebe ule binti apate zawadi. Baba mtoto akifanya, akaambia, mwanangu, wewe na mtumishi wangu muende. Lakini kulikuwa safari sasa vile bahari ya Tanganyika kwenye mtumbwi, wakapanda mtumbwi, safari wakaenda na ule binti na ule mtumishi wa baba yake na ule kijana, wote watatu. Kufika katikati ya Tanganyika, mtumishi wa baba sema, lo, hii bahati yeye ipate huyu kijana, nitamuua kwenye roho yake, nitamuua mimi niende kule nionyeshe kwamba mimi ndio mwenyewe nilimuogota. Shetani akamjenga na kama yule kijana kweli akamtupa ndani ya maji. Akamwambia binti, tunaenda, usiseme ambaye nifanya jambo fulani hapa, wache twende tu. Wakaenda.
Watu wanangojea na waliambiwa kwamba wakienda watie bendera mweupe tu, wakiona watu wote watakuja kushangilia. Na mtumbwi ukienda, kijana wa bahati yake amebaki ndani ya ziwa Tanganyika, anaogelea, kuna namna nitafanya nini? Wao wanaendelea hadi nchi kavu wakafika. Walipofika wakaenda, oh, karibu karibu karibu, shangwe zikaendelea, shangwe zikaendelea. Huku ndege moja akaja juu kubwa sana, yuko anatembea tembea, akaona yule kijana anataabika na kumnyanyua yule kijana. Ndege akambeba pole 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 pole, na kwenye nchi kavu kijana akapanda. Yule binti ambaye iko kwenye meza ya sherehe kuona mbali yule kijana na kutoka pale na kwenda haraka kumkumbatia, I love you, wewe wangu wewe. Na wakaenda huko, wanaenda, watu wanashangaa kunakuwa nini huko? Mbona watu tumechanganyikiwa? Tupo hapa, furaha inatoka wapi? Anamleta pale, ule kile kwenye yupo pale anaanza kutetemeka. Binti akasema habari ilikuwa 1, 2, 3, 4. Ule kijana wakamkaribisha, ambaye ndege ilimsaidia, na ndege ilimwambia kwamba kama mimi nakuogota hapa, ile maiti ambayo ilikuwa inateswa ndio mimi Kristo. Ule kijana amefedheheka, akafungwa, yule akapanda cheo. Kristo. Ndivyo ilivyo hapa katika Injili, tumeambiwa kwamba jameni, wale wote ambao wanamcha Kristo tutambue kwamba tutafufuka. Kuna wale watafufuka mkono wa kuume na wengine mkono wa kushoto. Wa kuume ni wale watenda mema, na ndio maana yule kijana akaenda mkono wa kuume kupata furaha ambazo zimeshindia hata angesoma namna gani, lakini akifanya mabaya angeenda kushoto, na yule mwenye alitenda mabaya alienda kushoto, amefungwa. Sasa jameni, tunashindwa kutenda mema sababu gani? Ukristo wapendwa, sio maji tu. Hii tunasema kila mara. Watu wengi wanahangaika, oh, mimi nimebatizwa, yawe maji mengi, yawe matone, kila mtu anataka mtu mwingine. Ubatizo ni kugeuza tabia. Hatungeenda maji ambayo sijui ni ya ajabu, na wewe ugeuke, ni bure, ni hadisi. Yale maji ni alama ya njia, lakini kiroho tenda kazi ugeuke. Kwa hiyo basi tugeuke. Kama utageuka hapo sasa, Bwana atatupatia nafasi njema sana. Angalieni, ukisoma Warumi 7:24 kuna msemo unasema hivi: ole mimi maskini, nani atakayeniokoa kwa mwili huu wa mauti? Mwili huu upe mafuta ya ajabu, ewa perfume ya ajabu, utaoza tu. Hauna urafiki, nakwambia. Sisi wanaume utaona kama tunazidiwa, tunaanza kufunga vikombe vya wanawake. Ndio kwenye tunaishiaka. Mapantalo yake tena kumiguu. Yaani hata ufanye namna gani upambe pamba, lakini ujue kwamba nipambe roho yangu, itakuwa vizuri sana. Kwa sababu ole hii ukisikia tunapata jibu katika Warumi 8:11 inasema kwamba wewe ukipanda katika mwili utavuna uharibifu, lakini yule ambaye anapanda katika roho atapata uzima wa milele. Hiyo basi uzima wa milele ni katika kupanda katika roho. Kwa hiyo basi jameni, tuwe watenda mema, kwa sababu tunapita. Tutaulizwa umefanya nini duniani.
Nilikuwa napaka mafuta na kuvala manguo na kiatu kumguu. Hiyo ndio jibu. Umetenda nini? Mimi nimetenda mazuri kwa sababu nilifanya moja mbili tatu. Huo ndio ufunguo wa kwenda mbinguni. Mungu anatupenda na leo wenzetu wametuacha, ndivyo ilivyo, lakini tujue kwamba hii ni njia ya kila umoja. Leo ni wao na sisi njia hii inatungojea. Muone kadiri ilivyo. Mtu anaacha nyumba yake anapata nyumba kama hii. Unaona? Mtu ambaye ana manguo ya ajabu, hesabia manguo ambayo alienda nayo machache sana. Na ndio maana dunia isitupatie na muda wa kupoteza Mwenyezi Mungu kwa wapi. Tutaviacha vyote hivi hivi tuko navyo, tutaviacha. Lakini tambua kwamba Mungu anakudai. Yesu ambaye amekufa kwa ajili yetu anatudai kwa sababu amerudi ili atengeneze makao yetu. Na kila mtu ana namba yake. Usipoteze namba yako, ipo pale, tuitumikie na siku moja tutaiona. Tumsifu Yesu Kristo.